Nywele sauce.
Alright. Mimi chenye mimi najua kwa roho yangu na tena najua ndani yangu, vijana wote wenye wanasoma kwa universities zote za Kenya, tafadhali usikubali kuingilia any cult yeyote. Hizi cult unadanganywa, unaingia leo na bado unakuwa umesota, hata ukienda kutafuta kazi upati, kwa sababu ulishauza roho yako kwa saitani. Ni ukweli. Mnajua wazazi wenye wako na vijana kwa university, mkuwe mkiombea vijana wenyu sana, sababu hapo university ndio kuna mchanganyiko na mnyambuliko na mwingine yote kuna kadhalika. So musi make sure unawaombea vijana watoto wenyu wakiwa kwa shule. Usisomeshe mtoto akikuja nyumbani anakuwa paka. Ya pili, Babu Owino alianzisha movement ya vijana Kenya hii. Sisi kama vijana tuko nyuma ya Paul Ongili. Sababu gani? Tuliona kuna Kalauri, tuliona kuna viongozi wenye ni vijana. Sasa ni jukumu letu sisi kumsupport Babu Owino ili aendeshe Kenya vizuri. Kama baba hayuko sasa hivi, ako Addis Ababa, lazima ikuwe secretary mwenye anafanya kazi hapa Kenya. Iko Opiyo Wandayi, iko Babu Owino, iko Oparanya. We need sons of lakes. Ya mwisho, Mombasa, Wajaluo wamenyanyaswa, wamekulwa kwa ginene, kwa ward 15. Wajaluo wako tu kwa ward 2 na hizo kabila zingine hakuna. So ni jukumu ya Wajaluo wote wenye wako Mombasa washikane mkono, tujue chama ya ODM inaenda wapi. Ya mwisho nikimalizia leo, mimi nasema hivi, baba ameshapata kura milioni 8.82. Baba ameshinda opponent yake na kura 1 million, kumaanisha Jakaya Kikwete hakuna mahali ana, hakuna mahali ana.
Anaenda. Anaenda.
Sasa baba Raila Amolo Odinga, mimi chenye nakuombea, ukienda Addis Ababa uwekwe kwa nyumba yenye iko self contained, sio self confused. Mama Ida lazima kae na wewe Addis Ababa. Watoto wako wadogo kama KIMBIKIMBI, usiniache tafadhali. Ukiniacha hapa baba, njaa itaniua. Ukiniacha hapa baba, ukabila itanimaliza. Ukiniacha hapa baba, nitasaidia panya kukula dawa. Ukiniacha hapa baba, uliona mfuriko yenye Sakaja anaharibu Kenya Expressway. Mimi na kahaya yangu Subaru nimetokelezea kwa expressway kuingia ndani hivi, maji kwa expressway yenye tunalipia yenye wa China bado tujama hey. Wa China wanatukula kwa expressway na ndio inajaa maji mpaka Subaru inataka kuning'inia juu ya gari, juu ya maji. So mimi naambia Sakaja, weka drainage ya Nairobi. Sisi kama wanapolisi tunalia, sisi kama Wakenya tunalia, madaktari wanalia hapa Nairobi County hawalipwi. Unanyanyasa wafanyikazi, wasichana wenye uliajiri kazi na hao vijana. Saa hii hawalipwi pesa kwa saa, wanaambiwa unamaliza kazi mwisho wa mwezi unalipwa baada ya miezi ya pili. Ya mwisho, wacha niongee tafadhali. Ya mwisho nikimalizia, nimefanya research, nimepima nchi, nimeangalia upande hii, nikaona William Ruto ni number 1. Nimepima nchi, nimeangalia huku na huku, nikasema Kenya iko 1 billionaire anaitwa Oscar Sudi. Wakati watu wanasema Oscar Sudi hajasoma, na Oscar Sudi ako na mali kuliko hata baba zao. Wako na akili timamu. Oscar Sudi anachapa kazi, niliona ameenda Kakamega, amechapa kazi, anaingia Kisumu, anachapa. Oscar Sudi sikilia, na mtu akikuongelea vibaya finya mahali gine. Huko down sea level. Tena mwenye anachapa kazi Kenya hii ni Gladys Wanga.
Mimi nakuomba Ruto 2027, chukua Gladys Wanga akuwe running mate wako. Hapo ukichukua Gladys Wanga akuwe running mate utashinda saa 1:30 na 45 minutes. Halafu ninajua kuna movement inakuja nyuma kama tsunami. Kuna tsunami inakuja. Watu wa Mount Kenya, tafadhali kaeni chini. Iko Jimmy Wanjigi, hata yeye ni ndume, mpatieni backup. Sababu mmejaribu Ndindi Nyoro amewafail, mmejaribu Gachagua amewafanya hivyo. Sasa ndume ni Jimmy Wanjigi. Hapo pia tumewekelea bet, tuko na ngane Willis Otieno, alafu Joho asimame president. Akisimama president, running mate yake bado itakuwa ni Babu Owino, kumaanisha tumewekelea upande yote. Asanteni sana.